Msimu uliopita top scorer alikuwa ni Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza, wote wakiwa na magoli 17 kila mmoja. Fiston Mayele yuko Pyramids FC ya nchini Misri, Saido bado yupo Simba. Je, ni nani top scorer wa msimu 2023/24? Majibu yanayoambatana na takwimu za awali kama dalili ninayo hapa. Je, unafahamu ni mchezaji gani hadi sasa ana uwezo mkubwa wa kubadili nafasi kuwa magoli? Ni mchezaji gani ana shauku ya kulishambulia lango la mpinzani muda wote? Je, ni nani anapiga sana mashuti langoni?
Sikia.
Ili uwe top scorer lazima uwe na tabia za kiufungaji, lazima ujue kucheka na nyavu. Je, yule mchezaji wako atakuwepo kwenye hiyo orodha?
Narudia tena.
Kila aliyopo hapa basi kuna sababu zake za msingi. Uchambuzi huu umedhaminiwa na mwamba mmoja kutoka Lushoto mkoani Tanga, Bwana Neglo Malifedha. Huyu kiasili ni mtu wa Songea mwenye harakati zake jijini Tanga, jiji la maraha kama wenyewe wanavyosema. Neglo umetisha sana, Neglo unyama ni mwingi. Huenda na wewe unajiuliza unawezaje kudhamini uchambuzi kama alivyofanya Bwana Neglo Malifedha? Ni simple tu, ni cheki kwa namba hizi hapa, kisha niambie unataka uchambuzi gani. SoccerData bila hiana itakuletea uchambuzi huo kama hivi. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Mateo Anton.
Mechi 3 dakika 252 kutoka Mtibwa Sugar, Mateo tayari ameshaweka kambani goli 2. Kiuchezaji Mateo ni mshambuliaji wa pembeni, yani wing forward, anayesifika kwa kasi na uwezo wa kucheka na nyavu. Hadi sasa Mateo amegusa mpira akiwa kwenye box la mpinzani mara 10. Kwenye hizo 10 amepiga mashuti 4 yaliyolenga lango na mawili ameweka kambani. Mateo Anton kwa idadi ya mashuti aliyopiga langoni na idadi ya magoli aliyofunga, basi ana uwezo wa kubadili nafasi kuwa goli kwa 50%. Lakini pia kama kwenye miguso 10 kwenye box la mpinzani kapiga mashuti 4 akafunga mawili, maana yake ana conversion rate ya 20% kwa kila miguso 10 akiwa kwenye box la mpinzani. Mateo ili afikishe goli 17 kama za Fiston Mayele msimu uliopita, basi anatakiwa kugusa mpira kwenye box la mpinzani mara 85. Hesabu hizi ni sawa na kusema Mateo ili awe top scorer anatakiwa kuongeza juhudi na kasi ya kuingia kwenye box la mpinzani, aongeze ufanisi akiwa kwenye box, lakini pia apige sana mashuti. Katika mechi 3 Mateo amenaswa katika mtego wa kuotea mara 3. Hii inaonyesha ni jinsi gani ana shauku ya kucheka na nyavu, ana shauku ya kushambulia.
Je, kikosi cha Mtibwa chini ya Habibu Kondo kinampaje nafasi Mateo Anton kufunga magoli?
Ukitazama vizuri Mtibwa Sugar utabaini kuwa silaha zao kubwa ziko pembeni mwa uwanja kwa kuwatumia mabeki wa pembeni kama Yasini Mustafa, Ramadhani Shamte na Nixon Kasami. Kupanda mara kwa mara kwa mabeki hawa humfanya Mateo kuingia ndani ya box na hata kufunga. Lakini pia chini ya Habibu Kondo, Mtibwa hufanya majaribio ya kushambulia kwa kushtukiza. Katika majaribio haya mtu muhimu sana ni Mateo Anton kutokana na kasi aliyonayo, bila kusahau uwezo wa kucheka na nyavu. Katikati kuna wakata umeme Juma Nyangi Ganambali na Kelvin Nashon Naftali, bila kumsahau chipukizi Ladack Chasambi ambao hutawanya mipira pembeni mwa uwanja na Mateo kujaribu kufanya cuttings kwa kasi kuingia ndani na hata kufunga. Ni matumaini yangu kuwa Mateo atakuwa ni miongoni mwa wachezaji watakaopambania kiatu kama tu atakuwa na mwendelezo mzuri.
Prince Mpumelelo Dube.
Dube aliyefiti bila majeraha, no doubt nikikwambia atakuwa top scorer basi hutonishangaa. Hadi sasa Dube kwa Azam ya Msenegali Yusufu Dabo ametumika kwa dakika 174 katika mechi 2. Ameweka kambani goli 2 na kutoa pasi ya mwisho moja. Hadi sasa Dube amepiga jumla ya mashuti 3 na yote yamelenga lango. Kati ya mashuti 3 mawili yamejaa kambani. Kimahesabu ana uwezo wa 67% kubadili shuti kuwa goli. Hizi ni takwimu kubwa sana kwa mshambuliaji.
Acha nikuibie siri hii nyingine kubwa.
Prince Dube sio mchezaji wa kukaa kwenye boksi kama ilivyo kwa Alassane Diao au Idris Mbombo. Dube ni mshambuliaji anayeenjoy sana akitokea pembeni, na ndiyo maana kwenye box kaugusa mpira mara 6 pekee na kapiga mashuti 3 na kufunga magoli 2.
Kwa nini anaweza kuwa top scorer?
Ukimtazama vizuri Dube utabaini kuwa ni mzuri mno wa kufunga magoli akiwa upande wowote wa uwanja. Huyu sio lazima aingie kwenye boksi ndiyo afunge, anafunga popote pale. Lakini pia ni mchezaji anayecheza kitimu zaidi, anaweza kusaidia wengine kufunga. Maana yake sio mchoyo. Hii ni rahisi kwa wachezaji wenza kumlisha mipira mizuri ili afunge. Dube endapo kama ataendeleza moto huu, ni matumaini kuwa msimu huu utakuwa ni msimu wake. Kocha Yusufu Dabo kwa sasa anatakiwa kupambana kumaliza changamoto katika eneo la kati. Ubora wa eneo la kati utatoa mipira mingi kuelekea kwa Dube, na hapo ndipo magoli mengi yanaweza kufungwa.
Steven Aziz Ki.
Dakika 157 katika mechi mbili ameweka kambani goli 2 na kutoa pasi moja ya mwisho. Msimu uliopita ambao alionekana kutofanya vizuri, katika dakika 1500 kwenye mechi 24 alifunga goli 9 na kutoa pasi za mwisho 8. Ukipima kasi ya msimu huu katika dakika 1500 za msimu uliopita, basi msimu huu Aziz Ki atafunga magoli 19. Hii haiji kwa bahati mbaya. Azizi hadi sasa amegusa mpira kwenye boksi la mpinzani mara 8, akapiga mashuti on target 5. Maana yake Aziz Ki akiwa kwenye box cha kwanza anachokiwaza ni kupiga langoni, lakini pia ana shabaha nzuri ya kulenga. Usije ukasahau katika mashuti hayo matano amefunga magoli 3 ikiwa ni sawa na 60%. Pale Yanga chini ya Gamondi, Aziz Ki ndio mpiga faulo za moja kwa moja. Maana yake akianza tayari ana faida ya mipira ya kutenga kama free kicks. Lakini pia yeye ndiye anayecheza nyuma ya mshambuliaji. Maana yake second balls zote ni zake. Usije ukasahau siku Hafizi Konkoni akiwa vizuri na kuaminiwa kuanza, basi neema itaangukia kwa Aziz Ki.
Kivipi?
Konkoni ni aina ya washambuliaji wa zamani anayetengea wengine kupiga mashuti langoni. Maana yake second balls nyingi za Hafizi akianza Konkoni sio za rebound, bali ni za kutengewa na Hafizi Konkoni.
Kazi yake itakuwa ni kupiga tu.
Ili Aziz Ki awe top scorer lazima awe na mwendelezo, lakini pia lazima aboreshe baadhi ya vitu kama usahihi kwenye kupiga free kicks, uharaka kwenye kuingia kwenye box na usahihi pia wa kupiga mashuti.
Jean Marc Baleke.
Huyu mwamba katika mechi mbili alizocheza katika dakika 117 kagusa box la mpinzani akiwa na mpira mara 7, akapiga mashuti yaliyolenga lango mara 4, amefunga goli 2 na kutoa pasi ya mwisho moja. Baleke ana shauku kubwa ya kucheka na nyavu na ndiyo maana akakutwa kwenye mtego wa kuotea mara 2, lakini pia amekosa nafasi ya wazi moja. Msimu uliopita alicheza mechi 9 kwa dakika 619 na akaweka kambani goli 8. Wengi walisema kwa kuwa mwamba amejiunga na Simba katikati ya msimu ndio maana hakuwa top scorer. Msimu huu tayari amecheka na nyavu mara 2. Kasi alionayo Baleke akienda hivi basi itamchukua dakika 468 pekee kufunga goli 8. Makadirio mazuri hadi mwisho wa msimu huu Baleke atakuwa na magoli zaidi ya 40. Niko serious.
Fanya hivi.
Ligi Kuu ina mechi 30 zitakazochezwa kwa dakika 2700. Baleke katika dakika 117 amefunga goli 2. Je, kwenye dakika 2700 atafunga goli ngapi? Goli 46. Hii itakuja endapo kama atacheza kila mechi na atakuwa na kiwango sawa kama kilivyo katika mechi hizi mbili. Lakini pia usije ukasahau Baleke kwa sasa anaonekana kukosa magoli mengi ya wazi. Hivyo kama na hili atalirekebisha basi mambo yatakuwa bam bam. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, ungependa msimu huu kiatu kiende wapi? Mtibwa Sugar, kiende Azam, kiende Yanga au Simba? Ichangie SoccerData leo kwa madini yaliyoenda shule. Changia leo nami nitakutag kwenye uchambuzi ujao. Kwa wewe unayetaka kudhamini uchambuzi wa SoccerData, nitafute pia kwa namba hizo hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.